Siku hii hapa ya Jumanne tarehe ni 5 mwezi wa 4 mwaka wa 2022. Karibu tena siku hii hapa mpenzi mtazamaji, tunapokutana hapa kila siku asubuhi na mapema nikuletee magazeti haya hapa pendwa ambaye yamejitokeza nchini kwetu Tanzania. Kama ilivyokuwa ada, kama kawaida, asubuhi na mapema mimi nakuwa na kunyambulia magazeti yetu haya hapa ambaye yametokea nchini kwetu Tanzania. Mpenzi mtazamaji, popote pale ulipo, karibu sana nikuletee vichwa hivi hapa vya haya hapa magazeti leo. Kama kawa, tunaanza na gazeti la michezo la Mwanaspoti. Ndo linakuwa liko juu kabisa hapa kama unavyoliona wenyewe wanakuambia Yanga Sport Club Azam FC kimeumana huko Saido ndani, kocha Mwalimu azichanga, Adebayo Simba noma sana, Chelsea pamoja na Real Madrid wanakuambia kesho Jumatano saa 4 usiku pale Stamford. Wanakuambia atapigwa yeyote Simba ya Tunisia misuli, Drago Kafu Warabu wapagawa. Simba imekuwa gumzo kutokana na rekodi. Anakuambia misimu miwili mfululizo robo ndio nyumbani kwetu. Edo mzee wa upupu ndani, wanakuambia katika gazeti jingine hili hapa la Mwananchi, Mbowe akoleza moto mjadala lugha ya kufundishia shuleni, siri uzalishaji helium nchini. Wanakuambia Kisangiro maficho wahamiaji haramu, polisi yatangazia kiama madereva, fursa za wazi katika kilimo, mikakati ya muda mrefu na kati imeelezwa mbele ya Rais Samia Suluhu Hassan na Waziri Bashe na watendaji wa taasisi na wadau wa kilimo nchini ili kuhakikisha changamoto zote zinapatiwa ufumbuzi na sekta hiyo kufungua fursa mpya na kuwa mkombozi wa taifa. Bunge Live la rejea baada ya miaka 6. Wanakuambia hofu ya tanda mtaani, mbwa wakiua watoto. NCCR mageuzi, Chadema watia ngumu TCD. Gazeti la Raia Mwema hili hapa wenye wanakuambia Chadema NCCR wagoma, wataka kukutana na Samia kabla ya kongamano la TCD, walalamikia kuhudhuria bila kujua ajenda na mahususi. Aua mkewe akituhumu kumwambukiza ukimwi, achoma moto kaburi kuficha ushahidi. Kigogo Red Cross anakwambia msalabani, neki ya kunjua makucha ya waadhibu wawili. Bunge Live la rejea. Ukurasa nyuma wanakuambia Simba yafanye kufuru Dar es Salaam. Benchi la ufundi Nigeria lavunjwa. Mpinzani wa Simba Sport Club kujulikana leo ni kwenye robo fainali kombe la shirikisho Afrika. Wanakuambia Quiz kuendeleza kuwa kocha wa Misri. Pablo, wachezaji Simba Sport Club walistahili kushinda. Nipashe wanakuambia watalii 961 kumiminika nchini wiki hii. Wadau wapongeza Bunge Live kurejea. Wabunge kupokea ripoti uchafuzi wa mto Mara. 6 wafariki katika ajali mbili za gari. Wanakuambia wachangishwa shilingi 10,000 wasihamishwe Ngorongoro. NHSR kujenga nyumba zaidi Dar es Salaam na Dodoma. Chadema NCCR wasusa kongamano la haki pamoja na maridhiano. Samia aridhia maofisa ugani kumilikishwa pikipiki miaka 2. Simba mdomoni kwa vinara CAF pale. Gazeti la Habari Leo ukurasa wa mbele kabisa wanakuambia Nyerere akumbukwa misingi ya demokrasia pamoja na umoja. 12 mbaroni wizi wa nyumba daraja la vyuma daraja la Tanzanite. Mageuzi makubwa kilimo, Rais Samia anika serikali yake itakavyofanya maofisa ugani wawezeshwa. Bashe aongoza njia. Tanzania Kenya kuna mafuta ya kutosha. NMB yatoa bilioni 79 kuwezesha wakulima. Bajeti ya serikali Juni 16, bunge sasa mubashara. Watalii 900 wa Israeli kutua nchini. Katika ukurasa wa nyuma gazeti hili La Habari Leo wanakuambia mpinzani Simba Kafu kujulikana leo, kocha KMC atajwa kusaidia Amavibi, serikali yaipongeza Simba, Prison yazinduka usingizini, Yanga yapania kuendeleza ubabe pale Azam. Gazeti la Majira hili hapo wanakuambia daiwa kumuua mumewe, Waziri Biteko aimiza ACGLR kudhibiti utoroshaji wa madini, tatizo la mafuta laendelea Kenya, serikali yaja kivingine kuinua kilimo nchini, ya mwaga vitendea kazi ikiwamo pikipiki kwa maofisa ugani nchini kote. Bashe atangaza neema sekta ya kilimo, Rais Samia awakabidhi rasmi. Mbaroni wakidaiwa kutaka kuharibu daraja la Tanzanite. Bunge Live kwanza leo hii hapa. Ukurasa wa nyuma nakwambia Mchengerwa aipongeza Simba kutinga robo fainali, kocha USGN au kubali mziki wa Simba. Kuiona Azam FC Yanga ni buku 7 tu. Gazeti la Uhuru hili hapa wanakuambia Rais Samia achangia fedha kusaidia yatima pamoja na wajane wakazi Magomeni Kota kuhamia magorofani kwa staili tofauti tofauti. Bunge Live kuanza rasmi leo jijini Dodoma. Rais Samia tumeongeza fedha za bajeti ya kilimo ili kuwe cha kisasa. Mageuzi makubwa ya kilimo anakuambia yaliyotangazwa jana na Rais Samia. Maofisa ugani wote wapewa pikipiki kuhudumia wakulima vijijini, hata uhaba wa sukari ubaki kuwa historia nchini. Pia ataka vijana na washiriki kilimo kwani hawatajuta. Wabunge na wapewa kazi waahidi kumnyanyua mkulima, mashamba yote makubwa sasa kuanza uzalishaji. Profesa Kabudi utachi wa mchambua Mwalimu Nyerere alivyojenga taifa. Mike mke adaiwa kumua mumewe. Ukila shilingi tu ya pembejeo utaziona rangi halisi za Rais Samia. Ukurasa wa nyuma nakwambia Serengeti Girls yaanza kunoa makali Bukoba. Wanakwambia kazi bado inaendelea. Simba Sport Club kocha Pablo Atamba kubadili gia ya isubiri Pirates, wanakwambia Mazembe au Al Ahly. Kevin John neno nje ya KRC break pale. Wanakwambia Sholo Mwamba awang'ata sikio. Jamvi la habari hili hapo nakwambia NMB yatoa mkopo wa bilioni 78.8 kwa wakulima. Kicheko maofisa ugani 6700. Rais Samia awagawia pikipiki kila mmoja kuimarisha utendaji wa kazi. Kumilikishwa kuwa mali yao baada ya kuzitumia kwa miaka miwili. Aagiza waliobeba pembejeo za ruzuku kushughulikiwa. Anakuambia Bunge Live ruksa kuanzia leo. Dr. Biteko ataka madini yawe chachu amani ukanda maziwa makuu. Wajane na mayatima wamwombea dua Rais Samia. Ukurasa wa nyuma anakuambia Angélique Kidjo na Black Coffee washinda tuzo za Grammy. Anakuambia Simba Sport Club kukutana na hawa Dr. Congo, Libya kwa Afrika Kusini. Kocha USGN aiombea dua njema Simba Sport Club. Kevin John aichezea KRC Greki ya wakubwa. Sawa. Gazeti la Jamhuri wanakuambia Rais Mwinyi kutembelea Kojani Pemba, anakuambia kwa heri, kwa heri Profesa Ngowi, kinachoongoa mawaziri maliasili. Huyu ni Dr. Damasi Ndambora, Hamisi Kigwangalla, Lazaro Nyalanndo, Balozi Kagasheki, Ezekiel Maige, huyu Shamia Mwampunga, Profesa Magembe, Zaichumengi na Anthony Diaro. Pia nakuambia ni vigumu kuiepuka Urusi, vita ya Urusi, uroho wa faida. Anakuambia upeleke upekee wa mwezi wa Ramadhani una fadhila zake. Mgogoro wa fedha wafukuta kwa Wasabato. Ukurasa nyuma nakwambia Biden aamua kudhulumu fedha za Afghanistan, tumechagua kuishi kinafiki na Manula. Anakuambia fainali za kombe la dunia Qatar 2022 mguu sawa.
Wamachinga wanakuambia Machinga SACCOS yaendelea kuvuna wanachama kwa kasi. Hii ndiyo maana kilimo cha uti wa mgongo. Rais Samia akubali kuwapatia pikipiki 6700, shamba eka moja na mbegu bora maafisa ugani. Dodoma, Singida, Simiyu kutengwa mashamba 600 kila kijiji kuwa na shamba darasa ili wakulima wapate elimu stahiki. Bashe amwomba Rais Samia bilioni 150 kama dhamana katika benki za kilimo inayowezesha wakulima kupata ruzuku ya mbolea. NMB yatoa shilingi bilioni 78.8 kukuza kilimo nchini. Muhimbili yapewa miezi miwili kuboresha huduma. Dr. Moleli ataka Muhimbili wajipime na kutathmini uwezo wao wa kutoa huduma bora kwa wateja. Asisitiza huduma kwa wateja iendelee na sifa ya wataalamu waliokuwa nao. Kamati uongozi bunge laridhia vikao vya bunge kurushwa live kuanzia leo hii hapa. Katika ukurasa wa nyuma anasema waziri mkuu mgeni rasmi kikao cha maafisa wa michezo. Hapa nakwambia rais wa CAF atembelea Ivory Coast kukagua miundombinu ya viwanja. Serikali yaipongeza Simba Sport Club kutinga robo fainali. Hamisa anakwambia tutaishia kugombana tu. Magazeti ndo hayo nilikuwa nimekuandalia leo hii siku ya Jumanne tarehe 5 mwezi wa 4 mwaka ni 2022. Nikutakia asubuhi njema na usiache kusubscribe channel yako hii ili uendelee kupata habari moto moto ambazo tunakuwa tunakupatia kila siku na kila saa. Nikutakia asubuhi njema.